Mzuri.
Tueleze wewe ni nani?
Mimi ni Michael Otieno. Natoka Kano, mahali kunaitwa Chega. Nafanya tu kibarua ya mjengo tu na kulima kidogo kidogo.
Unaona tangu Margaret akuwe kwa hii project, ni mabadiliko gani yenye umeona yenye ni mzuri na unaona ameendelea aje?
Kabla ingia kwa hii project, tulikuwa na tatizo ingine huko nyumbani.
Yes.
It was 2017 December. Wakati alikuwa anafanya class 8, mama yake alitoka nyumbani juu ya tatizo hii ndogo ndogo, maneno ndogo. Sasa aliacha watoto. Margaret alikuwa anaingia class 8, unajua alikuwa anaenda kufanya mtihani na alikuwa na perform vizuri. Sasa alipoingia hiyo darasa, vile mama yake alikuwa sasa huko, alikuwa na mawazo. Sasa hiyo mawazo ili affect yeye sana, akarudi nyuma kwa performance. Sijui ndio vile ndio alikutana na Moraa akaingiza yeye kwa Kwa hii project.
Oh, kwa hii project.
Sasa alikuwa na mawazo, hakuwa na perform vizuri, hata vile aliingia form 1, form 2, performance yake haikuwa vizuri. Sasa vile aliingia hapa, sasa mi naona ana improve. Hiyo ndio mabadiliko nimeona mzuri sana
Okay. Ana improve tuseme kwa kitabu, kwa performance, ehe.
kwa performance. Yes. Hata kwa nyumbani vile alikuwa na mawazo mingi, sasa ako normal.
Ehe. Okay. Na Margaret pia alianzisha nini biashara ndogo?
Biashara ndogo ya ni kuuza sambusa hii wakati wa corona.
Samosa, ehe. Ehe.
Ilikuwa inamsaidia ananunua naye vitu zake kama
Ehe. Kweli. Ni unajua sasa vile hii project imeisha, kutakuwa na wazazi wengine wanakuja pia na wazazi wengine. Ni nini ungeweza kuwaambia wale wazazi wenye watakuja wafanye nini kwa watoto wao, kama ni support wafanye nini, kama sasa wewe vile nini vile ulisaidia Margaret, au wafanye nini?
Kitu ningeambia hao wawache watoto wakuje, manake hapa iko na yaani inabadilisha ni maisha ya mtoto. Sasa kama anaweza kuwa na support kidogo, hata transport nini na nini, wasaidia watoto wakuje, manake hawatakuwa wakitoka hapa karibu peke yake, wengine watakuwa kutoka mbali kidogo.
Ukweli. Unaweza kutupatia kama ni kuna some improvement kwa hii project, ni nini yenye tubadilishe, ni nini yenye tuongeze, ndio at least project izidi kuwa mzuri?
Mi niliona project ilikuwa mzuri, isipokuwa nilikuwa naomba sasa kama anaweza pata ni sponsor ni ya kulipia watoto hata nusu school fees na hii masomo yenye wamepata hii.
Sponsor,
Sasa hawa watoto naomba wawe wakikuja hapa kwa ni for advice.
Inamsaidia pa
Manake sasa mtoto anaweza kuwa na problem hata kama mimi. Unajua hakuna mtu malaika.
Ukweli.
Manake saa zingine anaweza kuwa na problem na yeye na hakuna mali anaweza kusaidiwa.
Ukweli. Ukweli.
Na akikuja hapa atapata usaidizi.
Ukweli. Haya. Tumeshukuru sana Baba Margaret, na pia tunajua wakati wa leo tutasherehekea vizuri.
Asante, asante.
Sawa.